Hello my family, karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya Nakukumbuka Janeth. Siku ya saba Joel alianza kuipata nafuu. Wakati anataka kuzinduka kutoka katika maumivu mazito, alijikuta akiweweseka na kulitaja jina la Janet. Wahudumu waliwahi kumpa taarifa Janet. Janet aliwahi kuja kumtazama mgonjwa wake. Janet alipata mstuko alipofika karibu na kitanda alicholaza Joel. Alimtazama kwa makini, hapo ndipo alipomgundua. Joel alimshika mkono Janet, akamwambia Janet maneno ya kumbukumbu. Nakukumbuka Janeth, nakupenda, siwezi kukuacha maisha yangu yote. Leo umerudi tena kwenye maisha yangu, nipe amani ulionipa awali. Janet alimkumbatia Joel kwa nguvu. Wote kwa pamoja walianza kulia kuomboleza penzi lao. Dakika kama 10 walilia kwa pamoja. Wiki nyingine tena Joel akarejea kwenye utimamu angalau. Sonona yote tupilia kule. Janet angalau moyo wa ukatili ulianza kumpungua. Mapenzi yalimbadilisha na kumfanya awe muuaji wa kutisha, ila sasa angalau ameanza kupona. Sasa amekutana tena na yule alichanganya akili yake awali. Upande wa Eliza na mlinzi, maisha yao yalikuwa ya tabu mno. Maisha yameshawachapa vya kutosha. Laana inawakabili, laana ambayo inatafuna mwili na maisha. Mtu na kipenzi chake wanatafakari suluhu ya tatizo lao. Wanaona ni bora kuomba msamaha juu ya Joel, lakini watampata wapi sasa? Hapo ndipo panapokuwa pagumu. Wajaribu sana kumuulizia kuhusu taarifa zake, lakini hawakuwahi kupata jibu lenye usahihi. Taarifa za mwisho walizozipata walielezwa ya kwamba Joel alipotea wiki kadhaa, hajulikani yuko wapi, hajulikani amekufa au la. Walichoka mno, walishakata tamaa ya maisha. Kila mmoja alimlaumu mwenzake kuwa ndio sababu ya yote hayo. Hawana namna tena zaidi ya kukata tamaa ya maisha. Ile kazi ya Joel ya kusafisha mji kwa lazima ikawa yao. Tabu na mateso aliweza kuyapitia zikawa ndani ya mabega yao. Wakapita njia zile zile ambazo Joel alikuwa akizipita. Nyumba ya kulala hawana, wanalala chini ya makaravati barabarani kujistiri. Mtoto naye waliweza kumzaa alikuwa akiwasumbua mno. Mara kwa mara alikuwa anasumbuliwa na homa. Mtoto alikuwa na ugonjwa wa kupungukiwa damu mwilini. Kila wakati iliwazimu kuyatafuta matibabu. Mwisho wa ubaya ni aibu. Walizani wataepuka matatizo kumsingizia makosa mtu asiye na hatia, sasa yamewakuta makubwa. Kweli malipo hapa hapa duniani. Tujitahidi kutenda wema, hatujui kesho yetu itakuwaje. Kigosi na mke wake wako kwenye ugomvi mzito. Mke anasema alizishwi na mumewe, anadai taraka kila kukicha, anahitaji waachane, wagawane mali walizozichuma. Kigosi anakataa, uchawi unanuka ndani ya nyumba. Mume anafanyia huku, mke kule, kila mmoja akiwa hamuamini mwenzake. Ni miaka sasa hakuna anayempa mwenzake tendo. Nyumba imepata mpasuko, kila mmoja anatimiza haja zake kwa vimada. Wanawake wanaojiuza wakawa halali ya Kigosi, bodaboda, uuza chipsi, wakampa hamasa Wini. Hayo ndio yakawa maisha yao. Kigosi kutwa anashinda katika nyumba za starehe, anakunywa tu pombe kali ili apunguze mawazo. Hali ni mbaya, afya yake inatetereka. Upande wa wapendanao mambo yamerudi kama awali, penzi limenoga tena. Joel anapata wasaa wa kumweleza Janet yaliyomkuta kwa sababu yake. Anamweleza kila kitu kuhusu maisha yake. Janet anamuonea huruma sana na kumwomba amsamehe. Hakupanga yatokee hayo, ila walilazimishwa tu.
Janet naye hakusita kumweleza kipenzi chake mambo aliyoyafanya. Joel macho alimtoka asiamini aliyoyatenda mpenzi wake. Yalikuwa ni mambo magumu kuhadisika. Janet alilia sana kwa sababu siku zote mambo hayo yalikuwa yanamuumiza. Basi hapakuwa na namna. Joel alitoa mawazo chanya. Kwanza waliambiana wajisamehe, wasahau yote yaliyotokea, waanze hadithi mpya ya maisha. Kipenzi, najua hadithi hii inakuumiza, lakini hakuna namna, lazima tukubali kilichotokea. Kwanza tujisamehe sisi wenyewe, tujione wakosefu, tumrejee Mungu, tumwombe msamaha kwa makosa yote ambayo tumeweza kuyafanya, na vile ambavyo unaendelea navyo naomba uviache, hasa ile kundi la madawa naomba ulisambaratishe. Sawa kipenzi changu, maisha yangu ni wewe, wewe ndio mkombozi wangu. Bila wewe siwezi kupona katika hili janga la mawazo. Harakati za kulivunja lile kundi la madawa zilianza. Mwisho kampuni yote ilifungwa, madawa yote yakateketezwa kwa moto. Pesa zilizopatikana katika biashara hiyo haramu zilitakatishwa. Najua unaweza ukashangaa ni kwa namna gani pesa inaweza kutakatishwa. Ni rahisi sana kutakatisha fedha. Pia ni moja kati ya kosa kubwa kisheria. Endapo utagundulika kufanya kosa hili la utakasaji wa fedha, basi adhabu kali itakukuta. Utakatishaji wa fedha ni namna ya kuisafisha fedha haramu kuwa halali. Hapa pesa zinazopatikana katika njia haramu, hasa uuzaji wa madawa ya kulevya, huingizwa katika miradi halali, hasa biashara. Pesa hizi zinapoenda kuzifanya biashara hizo njema, hurudi zikiwa safi, na hapo ndipo tunasema fedha imetakatishwa. Chukua hiyo kama ulikuwa hujui. Ukisikiliza simulizi zetu, kwa hakika hautopoteza muda, bali utajifunza mengi usiyoyajua. Siri ya mafanikio imefichwa kwenye vitabu. Ukisoma, ukisikiliza, utajifunza mengi. Basi wapendanao wakatakatisha fedha, wakarejea kwa Muumba kuhitaji salama ya makosa yao walioweza kuyafanya kipindi chote kilichopita. Wakawa watu wa ibada. Joel akamkumbuka mama yake, ndipo walipoifunga safari kwenda kijijini kumtembelea. Wasijue mama alifariki kitambo kwa sababu ya matatizo yaliyoweza kumkuta mwanaye. Safari ya kijijini iliwadia, walichokutana nacho kiliwastua. Joel alilia mno baada ya kusikia hadithi ya kifo cha mama yake kutoka kwa wanakijiji. Hakuna namna tena ya kuweza kufanya, nyumba yao tayari ilishauzwa zamani na wanakijiji. Hana kitu hapo kijijini. Watu waliamini kuwa hadithi ya maisha ya wawili hao, mtu na mama yake, imekamilika. Basi safari ya kurejea mjini ilianza, huku Joel akiwa kwenye maumivu makubwa. Kwa hakika mama yake ndiye alikuwa nguzo pekee, hivyo alikuwa anampenda sana. Taarifa kuhusu ndugu zake hakuzipata hadi sasa, yuko tu peke yake kwenye muhimili wa familia yake. Basi wakarejea nyumbani. Baada ya mwezi mmoja kupita, waliamua kwenda kumtembelea Kigosi wakiwa pamoja. Kigosi alipata mshtuko mkubwa, taharuki ilimtanda kwenye mwili wake, asiamini kile kilichokuwa kinatokea mbele ya mboni za macho yake. Yaani akawa anawaza lile jambo anaota au ni ukweli ambao unatokea kabisa. Hakuna namna, ilimlazimu atulize presha. Winnie naye aibu ilimtanda. Watu waliowanenea vibaya leo wako pamoja. Waliamini hawataonana tena, lakini imewezekana kuonana. Wote kwa pamoja walipiga magoti kuomba msamaha, wakakiri makosa yao. Basi Joel na Janet wakawasamehe. Safari yao hapo nyumbani kwa Kigosi ilikuwa na lengo la kutangaza ndoa. Wiki mbili baadaye walihitaji kufunga ndoa wawe mume na mke. Baada ya msamaha, Winnie akajirudi, akarudisha upendo upya kwa mumewe. Tamaa za utajiri zikakatika. Joel na Janet wakaponya hili donda ndugu lililokuwa linasumbua nyumba hii yenye utajiri mkubwa. Wiki nzima Joel na Janet iliwachukua hapo. Kigosi akaweka ahadi ya kugharamia kila kitu katika sherehe ya harusi yao, mwanzo mpaka mwisho. Wiki hii ilikuwa wiki ya faraja Nyumba nzima watu walifurahi. Kigosi ndipo alipopata wasaa wa kutoa hadithi yake ya maisha, ni kwa namna gani aliweza kumpata Winnie hadi walipoweza kufunga ndoa. Hadithi hii iliibua mazito. Kumbe Winnie bwana alikuwa ni mfanyakazi wake. Yeye na kaka yake walikuwa wakirandaranda mtaani wakitafuta kazi. Kigosi akawapa msaada, yeye akawa mpishi wa ndani na kaka yake akawa mlinzi wa nyumba. Hawezi amini, yule jamaa aliyefukuzwa alikuwa kaka wa Winnie. Basi kutokana na penzi lao, Winnie na Kigosi walifunga ndoa, japo upande wa Winnie hakuwepo kwa sababu Winnie ilitambulika kuwa hana familia, yeye yuko tu na kaka yake, yani ni yatima. Winnie naye akatoa maelezo yake, akajitaja ubini wake, yeye anaita Winnie Jackson. Akaeleza safari yake ya maisha hadi alipofika hapo. Vingi alimwongopea Kigosi ili apate nafasi ya utajiri. Aise, kumbe Joel na Winnie ni ndugu bwana. Yule dada na kaka waliowakimbia kijijini ndio hawa sasa. Dada alikuwa Winnie na kaka yake alikuwa Florence ambaye kwa sasa hayuko hapo nyumbani. Ukweli ukafichuka, kila mmoja akamfahamu mwenzake. Joel akawaeleza. Ukweli ulifichuka, kila mmoja alimfahamu mwenzake. Joel akawaeleza, wakaelewa kuwa wao ni ndugu. Akampa taarifa ya kifo cha mama. Kilio kilitawala. Ukweli mchungu jamani. Hivi huyu Joel angekubali kulala na Winnie, sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine, ndugu wangekuwa wamelala pamoja. Baada ya maelezo hayo, harakati za kumtafuta France, yani mlinzi yule wa getini aliyekuwa anaishi na mfanyakazi huko mafichoni, zilifuata. Basi walifanikiwa kumpata, naye akaeleza historia hizi haraka haraka. Yeye na mwenza wake wakaomba msamaha. Joel na Janeth walipata watoto. Safari ya maisha yao ilizidi kufana. Aise, hadi hapa mimi sina la zaidi. Basi Joel na Janeth walifunga harusi kubwa sana, harusi ambayo ilifana kweli kweli. Furaha familia ilirejea, kila mmoja akawa mpya, chuki yote ilikuisha. Joel na Janeth walipata watoto, safari ya maisha yao ikazidi kufana. Aise, hadi hapa mimi sina la ziada. Nikwambie tu huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya Nakukumbuka Janeth. Watu ambao walipotezana kwa muda mrefu sasa wameweza kukutana, wamefunga ndoa na wana watoto. Jamani, safari ya maisha ya mahusiano ni ndefu sana, hauwezi jua, unaweza ukapendana na mtu leo ukaachana naye, mwisho wa siku huyo huyo ndio akaja kuwa mke wako. Eh bwana, mimi naitwa Salki au unaweza kuniita Mr. Stoleman.